Jambo la kwanza, lile soko kule, naomba niseme ni miongoni mwa soko zuri. Tuko pamoja?
Sawa kabisa.
Lile soko la kule lazima tukubaliane ni soko zuri, lina facilities zote. Nimeangalia watu wa samaki, ni soko zuri sana, halina mjadala, halina mjadala. Na mimi niwapongeze halmashauri yetu ya mji kujenga soko zuri sana pale, hili nawapongeza, wala halina mashaka. Jambo la pili, katika eneo hili ambalo mmeplani ikiwezekana kufanya nini?
Bustani.
Bustani. Lakini tujiulize mara mbili mbili, mimi tu hisia za kawaida, eneo hili ni zuri kweli kwa bustani, lakini eneo hili sio kubwa sana, vivyo lazima tukubaliane. Kwa idadi ya wafanyabiashara eneo hili vile vile sio kubwa. Kwa hiyo ina maana crisis ya watu hapa watakuwa wengi, lazima tukubaliane. Lakini unakuja kitu kingine, eneo hili kwa mfanyabiashara yoyote hapa hatotaka kuondoka hapa kwa sababu ni sehemu ya nini? Ya biashara. Sisi tuko pamoja jamani? Kuna hivyo vitu vitatu vyote vinafanyaje? Vinajicontradict. Kule soko zuri, hapa eneo dogo, lakini kwa biashara kule tulivyoondoka tukubaliane. Kwa hali ya sasa hivi kule biashara bado ni ngumu. Kwa hali ya sasa biashara kule nini? Ni ngumu. Lazima tuzungumze katika mazingira ya Utanzania wa kawaida. Kwa hali ya sasa hivi kule biashara nini? Kwa hali ya sasa hivi hapa mtu mfanyabiashara yote atatamani hapa afanye biashara kwa sababu atauzia wapi? Kwa hiyo kuna hivyo vitu. Kwa hiyo wananchi mnielewe. Kule serikali imewekeza fedha na eneo muafaka kabisa. Mtu atarudi kwa wapi?
TARURA.
Mpango kutengeneza barabara tatu tulishaanza hatua za awali utekelezaji, tulishaanza kufanyia usanifu ile barabara na tulipata makadirio kama milioni 890 na tayari tumeshaanza kumwomba mkurugenzi atusaidie kutengeneza ile barabara.
Ehe. Ehe. Mhm. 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 Ndio.
Tumeshatenga milioni 400 sisi.
Mchatenga?
Milioni 400 za kuanzia, alafu tutatenga tena zilizobaki.
Ujenzi unaanza lini?
Ndani ya mwaka huu, yani mwezi mmoja miwili inakuja.
Sawa. Maana yangu ni nini? Lile soko kwanza naomba niambie mmetengeneza soko zuri, halina mjadala. Mmetengeneza soko nini? Zuri. Na soko lile nataka soko lifanyeje? Liendelee, jambo la kwanza. Lakini nilivyoangalia hapa nimesema eneo ni nini? Ni dogo. Lakini nina uzoefu, tumejenga soko la Kisutu. Tumewahamisha wafanyabiashara pale wakati tunajenga soko la Kisutu, mpaka sasa tunalijenga linakamilika, tukawapeleka Kisutu ya nini? Ya zamani. Pale watu tumewatengenezea temporary shed, watu wanafanya biashara. Sawa? Kaimu mkurugenzi, nendeni katika soko la Kisutu lile ambalo limejengwa temporary nini? Shed. Hapa eneo hili katika muda wa kipindi cha mpito hatuwezi kuruhusu Watanzania wako pale wanafirisika na biashara zao. Unaelewa? Hatuwezi kufanya watu wakiwa wanafilisika kibinadamu. Kibinadamu jambo hilo linafaje? Linasumbua. Kwa hiyo lile soko tulitengenezee miundombinu ya barabara ili mradi soko lifaje? Litumike. Lakini katika kipindi ambacho tunafanya maandalizi mazuri kule, sawa? Tuangalie jinsi gani tutatengeneza temporary shed hapa. Hapa wafanyabiashara waendelee kufanya nini? Biashara. Lakini sio watu kuja kuvamia kufanya nini? Biashara. Jafo karuhusu sasa open space na nini tunataka nani? Weka hapa utaratibu mzuri ndani ya miezi miwili, weka choo kizuri, na hapa choo lazima kiwepo. Sawa? Hata mngeweka nani kama nani hiyo garden, lazima kungekuwa na choo. Mtu atakuja kupumzika bila sehemu kila choo. Weka choo kizuri cha wanawake na wanaume, wekeni shedi vizuri, watu kwa sasa wafanye nini? Biashara. Imarisheni huko biashara, watu waendelee. Kwa sababu nisema nini? Umma huu mtu akifilisika, sisi wote viongozi tuna dhamana.